Ebana, mambo vipi kama kawa, mimi ni the baddest boy Omari Tambwe aka LilOmmy, you already know, eh? Asante kama umesha subscribe kwenye channel hii LilOmmyTV. Kama bado gusa hapo subscribe ili uwe wa kwanza kupata notifications zinapo drop habari zote za burudani, sio? Najua mara kadhaa unakutana na post kwenye page ya Idris Sultan, like sometimes kama huzielewi hivi. Jamaa mara kadhaa huwa anawatakia birthday mastaa kwa kutumia style ambayo anaijua yeye mwenyewe. So leo ndani ya 18 Idris Sultan amejaa kwenye LilOmmyTV, inabidi atuchane huu mchongo umekaaje. Kuna siku Idris aliwahi kumpost Aika kwa kumtakia birthday, alafu akapost I plus a car, yani jicho jumlisha gari. So alitumia jicho I kama neno ambalo like kwa Kiingereza inakuwa ni I plus a car kutengeneza jina la Aika, alafu akamtakia birthday Aika. Like seriously Idris, ulibidi ufanye hivyo yani, yeah? Na sometimes aliwahi pia kumpost Mwasiti, ulitumia like
Niweka busu alafu na kamji, yani kama Mwa City.
yeah, a kiss and a city and then unamtakia Mwasiti birthday. Kwa nini unatumia hii style kuwatakia mastaa wenzako birthday kwa kutumia style hii?
Kitu kimoja ambacho mimi watu hawajui kuhusiana na mimi ni kwamba the fact kwamba napenda kuwa tofauti. Yani sana, yani hata nguo probably za dukani saa nyingine naogopaga kununua kwa sababu nahisi nikitoka kununua watakuja warudishe nyingine kama ile, alafu kuna mtu ataivaa nitakuwa kama nimevaa naye. Napenda mimi kitu nianzishe mimi. Unajua napenda nikivaa mimi afu watu wengine wavae na vitu kama hivyo. Ndio maana hata karibia nguo zangu nyingi kipindi cha nyuma, sio sasa hivi. Kipindi cha nyuma nilikuwaga hadi sasa hivi pia, lakini mtumbani umeshaona, kwa sababu unajua mtumbani kidogo hazifanani fanani na nyingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafanya hadi kwenye social media, maisha yangu in general, napenda tu kuleta kitu cha utofauti. Kila mmoja unaona Instagram anaposti picha ya mtu, anamuish happy birthday na vitu kama hivyo. Kwa nini na mimi nifanye kitu kama hicho hicho? I want to be different. Umeshaona, nataka niweke a mark kwamba kile kitokea kitu fulani watu waseme, ngoja hivi Idris atafanya nini safari hii? Umeona, hicho ni kitu ambacho I like to put in people's minds na ndio kitu ambacho nachokifanya.
Okay, pia Idris sometimes huwa unaweza ukapost wapenzi wa msanii fulani au mtu fulani maarufu kumtakia birthday yule mtu. Mfano msanii huyu ana date na msanii huyu, utampost yule mtu ambaye ana date naye kumtakia birthday yule muhusika. Ya? Sasa wewe ilikuwa ni siku ya birthday yako. Diamond Platnumz alimposti Lina kukutakia birthday wewe, na tunafahamu kwamba nyuma kulikuwa kuna zile story like wewe na Lina mna date and stuff like that, alafu pia unaitwa Dr. Mwaka mzee, na Lina sasa hivi ana kibendi, kile kibendi chako nini? Kwa hiyo wewe na Lina mna date?
Hapana, hapana, hapana. Lina mimi mshikaji wangu sana. Unajua Lina mimi mshikaji wangu sana. Ndio naweza kukubali. Waliniita Dr. Mwaka kwa sababu anaona kama mimi nina rutuba sana. Ndio nakubali nina rutuba sana, lakini rutuba zangu zote karibia nimeziachia kwenye geisha. Lakini kulingana na ule mzigo sio kwangu. Na mimi Lina ni mshikaji wangu sana na Mondi ni boya sana katika situation kama hizi kwa sababu mimi na yeye tunalipuana sana. Unaona? Kwa hiyo mimi ni boya, boya. Kwa hiyo ushikaji wetu nahisi kama ndo tumeweka katika mifumo hiyo. Nadhani napenda kutaniana sana na watu. Watu ambao ukiona mimi mtu nataniana naye, ujue namkubali katika level moja au nyingine, kwa sababu siwezi kumtania mtu ambaye simkubali kabisa yani. Kwa hiyo mimi ndo nafanyaga hivyo.
Idris, ina maana Diamond ulimchana kwamba wewe na Lina mna date mpaka akaamua kukuposti vile?
Hamna, anazingua tu, anazingua. Kwani zile hereni ambazo mimi niliziposti ni kweli zilikuwa chumbani kwake? Sijui. Sijui, ila nimeona tu.
Okay, Idris, sasa hivi wewe na Wema like mna niseme mna chat au mna tweet sana, mna tweetiana sana kwenye Twitter, wewe na Wema like back and forth every now and then, yeah? Nataka nifahamu ukaribu wako wewe na Wema sasa hivi ukoje? So you guys are back together, mmerudiana?
No, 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 we are not, we are not. Si nimesikia na mshikaji au? Na mimi nimesikia bana na mshikaji mwingine nini, nikasikia sijui kuna maswala dada huyo anaolewa. Nikasema fresh. Ila hapana, hatuna relationship yoyote. Ni washikaji tu yani, sio kusema washikaji yani kwamba eti nitaonekana kwamba tuko close au nini. Ni kama mara moja moja tu hivyo utakuta kuna hiki na hiki na hiki na hiki, labda tumeongea mara moja au mbili. Yeah, ndio hivyo tu.
Alivyopata matatizo Wema, ulienda kumtembelea hivi nini, kumcheki, kujua like anaendeleaje and stuff like that?
Yeye anapenda kujibu kwamba nilifanya nilichotakiwa kukifanya. Yeah. Nilifanya nilichotakiwa kufanya. Sahihi. Nilifanya nilichotakiwa kukifanya ambacho ni sahihi kufanya, na anajua. Nadhani yeye ndo mnatakiwa mmuulize kwamba Idris alifanyaje.
Mara nyingi sana Idris Sultan huwa unapenda sana kumtania Alikiba kwenye mitandao ya kijamii hivi nini. Kwa nini unapenda sana kumtania Alikiba? Na kuna siku pia ulipost ukasema Alikiba ametoa ngoma ya Aje Remix na ukasema kwamba huu ndio wimbo pekee, ni wimbo mmoja ambao una video mbili. Ulikuwa unaona like mwana kama amefail hivi kutoa video mbili kwenye ngoma moja.
Hapa siwezi Kusema amefeli kwa sababu bado hata kama ameimba kitu kile kile tena sehemu ya pili tena ikatolewa video tu tofauti, bado aliimba pia vizuri tu vile vile, ingawaje unajua mimi Kiba ni mshikaji wangu, umeona, na ingawaje watu wengine wanaweza kakechi mimi nikiongea kitu fulani, lakini mimi naongeaga na criticize pale ninapohitaji criticize. Naona kama kwa mimi, yani unajua sio lazima watu wote tuwe sawa, kwamba sio kwamba neno langu ni sheria. Kwa mimi yani naona kama Aje ya kwanza na Aje remix naona kama ni ile ile tu, karibu video tu imetofautiana kidogo, sidhani kama ni tofauti. Sasa kasoro kuna kale kabiti tu kameongezwa ongezwa kidogo, ni labda kama alivaa bukta hapa, amevaa bukta, kama alivaa bukta mle ndani sikuona kama amevaa bukta, lakini kuna tofauti kidogo, lakini ndio yale mambo ya peponi yale ambayo wanasema ni Kiba mjanja mjanja fulani hivi, hata ujanja ujanja fulani hivi kama hivyo eh.
Alright, tupige story kuhusiana na ushindi wa Alikiba kwenye tuzo hii. Ameipokea kule Afrika Kusini tuzo ya MTV EMA kama Best African Act. Wewe na Alikiba mko like kama washikaji hivi, yani like mnaweza mkazinguana nini nini. Unazungumziaje ushindi wa Alikiba kwenye tuzo hii ya MTV EMA?
I think ana deserve. Yeah, I think ana deserve. Nimeulizwa swali lako hapa alafu kwamba hiyo Aje remix nimeionaje? Nimeambia nimeipenda. Kuhusiana na tuzo ya MTV EMA, kwa sababu yuko hapa karibu, nikasema anastahili sana kuipata ile tuzo na nini. Hapana, nitaisema hivyo sehemu yote. I think Kiba amestahili kuipata ile tuzo na amestruggle kwa muda mrefu sana. Tuko katika dunia ya kiki na talent zinafanya hivi, umeshaona. Kwa hiyo nashukuru kwamba bado kuna aspects ambazo zinaangalia pia pure talent na vitu kama hivyo, na sio kufanya tu, yani kuna mambo mengi ambayo yanafanyika. Unajua, nadhani watu wananielewa nikisema kitu kama hicho. Kwa hiyo I'm glad kwamba kuna wale watu ambao wana aspire sana, kwa sababu Kiba ana watu wengi sana ambao wako nyuma yake, watu wana aspire sana kuweza kufanya mziki kama anaofanya yeye na sio kufanya vitu vingine vingine ambavyo wanataka wafanye labda watu wengine, labda njia ambazo wanatumia watu wengine, kwa sababu kila mmoja ana njia yake kuweza kutoka kwenye industry kama hii. Kwa hiyo nakubali kwamba ameweza kuinspire watu wengi katika sehemu kama hiyo, na kama anapata tuzo kama hizi inamaanisha kuna watu wengi sana wanakuwa inspired kuweza kufanya kitu ambacho wanataka kukifanya wao kwa kupitia njia ambazo wamepitia kama yeye. Yeah.
Okay, sasa hivi tupige story za Idris Sultan as a brand kama comedian ya. Ulikuwa unafanya zile Funny Fellas nini hivi, unaenda like unachekesha. 2017 ndio hii hapa. Funny Fellas itarudi tena.
I think Funny Fellas is coming soon. Funny Fellas is coming soon. Sema nilikuwa nimetulia kidogo sababu unajua stand up comedy inahitaji utulie, sio mambo mengi sana. Kama nilisema show yangu ya kwanza ambayo nilifanya kabisa ilikuwa mbaya sana. Kumbuka show yangu ya kwanza. Yaani unajua unaweza ukapanda stage afu umesahau material zote kabisa, yani kiukweli. Lakini kwa baadaye nilikuja kwenye show ya tatu nadhani ndio nilikuja nikafanya vizuri, na show ya nne nilifanya vizuri sana, show ya tano pia nilifanya vizuri sana. Ndio stand up comedy nikaikazia kwa hapo. So I think nimetulia kwanza kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa namalizia, kwa sababu sikutaka kuvifanya kwa papara papara. Kwa hiyo nahitaji nimalize kila kitu kimoja, lakini Funny Fellas is actually coming soon. Sina date kamili ya kwamba ni lini inafanyika, lakini probably kabla ya mwezi wa 6 itakuwa imeshafanyika. Another stand up show comedy, kwa sababu mpaka sasa hivi Funny Fellas is the most selling comedy show in Tanzania kwa sasa hivi. Nadhani ilivunja rekodi ambayo ilikuwa imewekwa na Kansiime pamoja na Basket Mouth ambao wao ni international. Lakini nikaja kuivunja kwa TZ. Ingawaje sio mwenyewe kwamba eti nilivunja mwenyewe, no, ilikuwa kwa usaidizi pia wa kina Eric Omondi, kina Dogo Pepe, mwana kina Captain Khalid, kina Chip Kizi, like a lot of comedians ambao waliweza kunisaidia kuweza kufikia. Yeah, it's more of an East Africa thing. Yeah.
Kitu gani ambacho ungependa kushare na washikaji sasa hivi ambao wanakutazama kupitia LilOmmyTV channel ya kijanja kwenye YouTube?
Karibuni kwanza kwenye uzinduzi wa Kiumeni the movie ambayo itafanyika tarehe 17 pale Century Cinemax Mlimani City. Movie ita showcase kuanzia tarehe 17, alafu kuna wale wengine ambao watahitaji kuja siku nyingine, kwa hiyo itakuwepo pale kwenye cinema kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 31, lakini tarehe 17 ndio itakuwa ndio the launch yenyewe ya movie pale. Yeah. Thank you very much.
Oi, mimi ni Lil Ommy, the baddest boy. Make sure una subscribe kwenye LilOmmyTV ili uwe wa kwanza kupata notifications na drop habari zote za burudani. You already know, eh?